Leo tunaangalia somo linasema mafanikio ya Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu akiwa duniani. Inazungumza alipokuwa katika hali ya mwili. Tutaangalia maandiko kadhaa alafu tutaanza kujifunza kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Yohana sura ya 11 mstari wa 41 na 42. Yohana sura ya 11 mstari wa 41 na 42. Basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Mungu amelibariki neno lake katika jina la Yesu. Yesu alipokuwepo duniani katika mwili kama miili tuliyo nayo leo, kuna tatizo lilitokea Bethania. Watu wake wa karibu, mmojawapo aliumwa, anaitwa Lazaro. Alipoumwa walimuita, hakwenda. Akasema ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti ama kifo, bali ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yule ndugu alikufa pamoja na maneno aliyosema Yesu Kristo kwamba ugonjwa huu sio kwa ajili ya kifo, lakini kifo kilitokea. Sasa alienda hapo baada ya kwamba yule ndugu amefariki, amezikwa, na ni siku sasa ya tatu nenda ni ya nne, yuko kaburini. Alipofika, kuna mambo nataka tuanze kuyachukua ili tuanze kujifunza na kuelewa vizuri namna ya kuamini kwa usahihi. Alipofika pale, aliwaambia liondoeni jiwe kwenye mlango wa kaburi, kwa sababu makaburi yao hawakuwa wanafikia na udongo, wakaliondoa. Alipoliondoa alianza kuomba hivi, Baba nakushukuru. Hebu omba lilio. Nishasikia? Alafu akasema hivi, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, lakini kwa sababu ya watu hawa walioko hapa ambao wana shida ya kuamini kwamba mimi sijatoka kwako, naomba muujiza huu ufanyike tena. Kwa muujiza wa Bethania ulikuwa na sababu moja, kwamba Yesu athibitike kwa wale watu kwamba ni kweli ni mwana wa Mungu aliyetuma toka juu. Afa akasema, nami nalijua ya kuwa wanisikia siku zote. Nami nalijua kwamba wanisikia siku zote. Mtumishi yeyote au muumini yeyote anapo yatathmini maisha yake na kama akienda kumsoma Yesu Kristo, moja ya kitu nataka ukiangalia, kwa nini Yesu alikuwa na matokeo makubwa na alikuwa anasikilizwa tena siku zote kuliko waombaji na maombi mengi yanayoombwa leo bila matokeo? Tatizo ni tatizo liko wapi? Amesema umenisikia, na kuthibitisha kwamba Mungu amemsikia. Lazaro alifanya nini? Alifufuka. Na kwamba anasikilizwa siku zote. Maana anamwambia Mungu, umekuwa unanisikiliza siku zote na ninajua kuwa nasikilizwa, na leo utajithibitisha tena kwamba unanisikiliza. Ukiyachukua haya maneno ukaingiza kwenye tathmini ya ukweli, lazima ugue. Sasa hii imani aliyokuwa nayo Yesu Kristo kwa huyu Mungu ambaye Yesu anasema alikuwa anamsikiliza siku zote, ndiyo eti imani tuliyo nayo sisi, eti huyu Mungu ndiye tunayemuomba. Swali langu, kama tunaomba kama Yesu na tunamuomba Mungu aliyekuwa anamsikiliza Yesu kwa namna alivyokuwa anaomba, tunaweza kutofautiana majibu aliyokuwa anayapata Yesu kwenye maombi yake? Na kama hatupati majibu kama aliyokuwa anayapata Yesu, bila shaka inawezekana Mungu anatusikiliza siku zote, lakini haelewi anachosikiliza katika maombi yetu. Twende taratibu. Iko hivi, kama nataka kusikilizwa kama Yesu, maana yake Napaswa nijue alikuwa anaomba nini kwa huyu ambaye alikuwa anapenda kumsikiliza kila siku. Lakini natakiwa pia niwe na mambo mawili. Niwe na ufahamu na akili kama alizokuwa nazo yeye, hata akawa kama alivyokuwa. Lakini kama nitakuwa na utofauti na alivyokuwa navyo Yesu, maombi yangu yatakuwa tofauti, matokeo yangu yatakuwa tofauti. Nitakachokuwa nasoma na nitakachokuwa napitia vitakuwa ni vitu viwili tofauti. Kama mimi ninafanya kitu fulani ambacho kinanipa matokeo ya kama nilivyo, alafu nikakwambia wewe uchukue hicho kitu, kama ingekuwa ni biashara, unapata matokeo kama ninayopata. Ikiwa nitakupa ofisi na vitendea kazi vyote kama nilivyokuwa navyo na kupata matokeo kama nilivyokuwa napata, alafu kawa unapata matunda tofauti, maana yake nini? Maana yake tunaweza tukawa tunapishana kwenye process. Na kama ninatembea kwenye kanuni zile zile, lazima matokeo niyapate yale yale. Ukimwelewa mwalimu wa hesabu aliyebuni hesabu au aliyevumbua hesabu, uwe na uhakika kila utakapokuwa unafanya hesabu utakuwa unapata majibu yale yale. Na ukishindwa kumwelewa aliyevumbua somo husika, majibu yako yatakuwa ni tofauti na aliyopata yeye. Niko sahihi? Twende. Mafanikio ya Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu akiwa duniani. Anasema Baba alikuwa anamsikia siku zote na Yesu alikuwa anapata matokeo siku zote. Kwa nini? Na Warumi 2:11 maandiko anasema Mungu hana upendeleo. Manake alivyofanya kwa Yesu ndio utaratibu ambao anataka kuwafanyia watumishi wake wote, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti na wote wanaomwamini Yesu bila upendeleo. Sasa kama hatuoni matokeo ambayo Yesu alikuwa anayaonyesha, na Yohana 14:12 amesema, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi katika kile ambacho mimi nimeamini, na yeye atafanya kama nilivyofanya, atapata matokeo kama niliyopata. Maana yake nini? Kama mchungaji, kama nabii, kama mwamini, kama mwanafunzi wa Yesu anaamini, anadai anaamini alichoamini Yesu, lakini hapati matokeo ambayo Yesu alikuwa anapata, tunaweza kushakia imani hiyo kwamba haina usahihi. So kama tumeamini sawa, matokeo yetu ni sawa. Maana yake nini? Hili andiko linatukumbusha kwamba kama tutakuwa na ufahamu na akili kama alizokuwa nazo Yesu katika ufalme wa Mungu akiwa hapa duniani, tutahubiri kama alivyokuwa anahubiri, tutaamini alivyokuwa anaamini, tutapata matokeo aliyokuwa anapata, lakini Mungu atatusikiliza kama alivyokuwa anamsikiliza. Lakini kama hatutakuwa na mtazamo kama aliyokuwa nao, maana yake mitazamo yetu itazalisha matokeo tofauti na matokeo ambayo Yesu alikuwa anazalisha katika mtazamo aliyokuwa nao. Imani hii inapaswa kuchunguzwa vizuri katika jina la Yesu. Yesu Kristo anaishi milele. Sasa tuanze safari ya kuondoka mimi na wewe. Bwana Yesu Kristo akiwa duniani aliongea kwa ujasiri kama nilivyotangulia kwamba baba yake alikuwa anamsikiliza siku zote, na Yesu alikuwa anapata majibu siku zote. Mimi nina uhakika sisi sote tunasikilizwa. Yaani maombi yetu yana maana au hayana maana. Hukumu inapokuja kuthibitisha ama kubatilisha ni kwenye matokeo. Ukifuata kanuni anazozifahamu mwalimu, anachokifahamu mwalimu kitatiririka kwako, na mwalimu atasahihisha akiwa anafurahi. Imeandikwa katika Luka 6:40.
Mwanafunzi aliyehitimu huwa kama nani? Mwalimu wake. Kusudi la Yesu Kristo ni kutaka sisi tuwe kama yeye na kusababisha matokeo kama yeye. Sasa nataka tuanze kupitia vipengele ambavyo roho yako ikubaliane, lakini tufike mahali katika miaka yetu iliyobaki tulete matokeo katika jina la Yesu. Sasa na Lazaro alifufuka kweli, kwa hiyo alithibitisha kwamba Mungu anamfanya nini? Anamsikia. Sasa Yesu alitumwa kutoka mbinguni. Hebu sema mimi nimetumwa kutoka mbinguni. Ndiyo, ndio Yohana 1:6 inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Toa Yohana, weka wewe pale. Wote tumetumwa kutoka kwa Mungu. Acha neno kuzaliwa kwa mamako na babako, roho unaongea na wewe. Umetumwa kutoka wapi? Yes. Swala la kuzaliwa ni utaratibu kwa ajili ya kufanikisha ajenda ya kuwepo katika mwili hapa duniani. Tuko darasani. Swali, Yesu alitumwa kuleta nini ili ufahamu wa Yesu na ufahamu aliyemtuma kiwe kitu kimoja? Yesu alitumwa kuleta nini ili ufahamu wa aliyemtuma na Yesu aliyetumwa wawe kitu kimoja? Na kama sisi tutatumwa kama Yesu, maana yake tutakuwa na akili, tutakuwa na ufahamu, lakini pia Mungu atakuwa anatusikiliza kama alivyokuwa anamsikiliza nani? Yesu, kwa sababu tutakuwa tumetumwa katika level moja kwa kitu kimoja. Twende Yohana 17:18. Tamani kidogo angalau Mungu atusaidie katika jina la Yesu tuelewe. Fungua kama unaweza ukaenda haraka usome. Anasema kama vile ulivyo nituma mimi ulimwenguni, ni Yesu huyo, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Aha. Tuweke pause. Yesu alitumwa na yeye wakati anaondoka, ofisi aliyokuwa amepewa, nyaraka alizokuwa amepewa, jukumu alilokuwa amepewa, ndo jukumu katupa sisi sote tunaoamini. Sasa kama jukumu ndo lile lile, mbona hatupati matokeo yale yale kutoka kwa Mungu yule yule aliyemtuma Yesu na kumsikiliza Yesu na kumpa Yesu majibu, kama hakuna shida mahali fulani? Yaani eti biashara ya karanga ambayo nimekuwa nafanya nikajenga nyumba 10, ndio biashara nimekupa na soko ni lile lile, mahali karanga zinachukuliwa kwa viwango ni vile vile, na nimekufundisha jinsi ya ukaanga, eti ukakaanga vile vile na wateja ni wale wale, alafu nashangaa unashindwa kufanya maendeleo kwa muda fulani ambao mimi nimekaa muda huu na nimeleta maendeleo. Eti kunaweza tukawa tuko sawa, kuna vitu haviko sawa kwako wewe ambavyo vilikuwa kwangu. Nyinyi mnasema naam? Ndio tunachoangalia hapa kwamba kama biashara ni ile ile, bidhaa ni ile ile, mahali zinapochukuliwa ni pale pale na soko ni lile lile, kwa nini tupate matokeo tofauti ili hali wateja ni wale wale? Lazima kuna kitu tutakuwa tunapishana. Ndicho unachopaswa kufanya unaposoma Biblia. Mungu alimwambia Yoshua sura ya kwanza, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyo kuwa pamoja na wewe. Anazungumza yale uliyoona anatokea kwa Musa ndivyo na wewe atakavyokuwa anatokea kwako. Huyu ni Mungu anasema. Tukisoma Yoshua sura ya 3, unaona Yoshua na yeye mto Yordani unafanya nini? Unapasuliwa. Yoshua anaenda mbele, anaona kuta za Yeriko zinadondoka, anapata ushindi kila anakokwenda. Mungu alifanya kama alivyokuwa amefanya kwa Musa. Na sisi Mungu alituambia kama Yesu alivyokuwa na nguvu na matokeo, ndivyo na sisi tunatakiwa kuwa. Naomba unisikilize. Alichotuambia Yesu, maana yake ametuambia Mungu.
Yesu amesema Yohana 10:30, mimi na Baba tu mmoja. Kwa Yohana sura ya 14 mstari wa 12 anaposema tunaomwamini tunatakiwa kufanya kama yeye. Maana yake Mungu ametuambia hivi, kwa maana ya kwamba ni wamoja. Maana yake tunasema Mungu ametuambia hivi, tunatakiwa kuwa kama Yesu Kristo alivyokuwa: akili, ufahamu, uombaji, imani, mitazamo na kusababisha matokeo yale yale. Asante Roho Yesu. Mafanikio yetu katika ufalme wa Mungu, manake tunapaswa kuwa na imani aliyokuwa nayo Yesu, imani aliyokuwa nayo Yesu, ufahamu aliyokuwa nayo Yesu, akili alizokuwa nazo Yesu. Kama tuna vyote alivyokuwa navyo Yesu, rafiki yangu, nataka nikuhakikishie tunaweza kupata matokeo yale yale, na kama tutatofautiana kwenye mitazamo, basi matunda yetu hayatafanana, hawezi kufanana. Tuko sahihi? Mathayo 10 Yesu akasema, Mathayo 10 Yesu akasema, apokeni, anipokea mimi, ananipokea mimi, ampokea yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo eti tumepewa hadhi ya kupokelewa kama Mungu, kama Yesu Kristo. Magonjwa, mapepo, matatizo, tunaposimama mbele yake yanapaswa kuelewa aliyesimama mbele yake sio binadamu wa kawaida. Kwa sisi ni wawakilishi, au tungesema ni mabalozi ambao tumebeba kila kitu cha uwakilishi kumuhusu ambaye tunamwakilisha. Asante Roho Yesu. Kwa ni muhimu tutaangalia mtazamo na akili za Kristo, afu tujiangalie kama hizo akili ndivyo tulizo nazo. Nikasema asikimbilie mtu kutetea imani yake, matokeo yawe sababu ya kuthibitisha hicho alicho nacho. Twende tuangalie, anasema kama ulivyonituma. Yesu alitumwa, ujumbe aliotumwa nao, aliyokuja kuhubiri, ambao unafunua akili na ufahamu, ni ujumbe gani? Naomba mwanafunzi akimbie mara moja pamoja na mimi. Fungua kitabu cha fungua. Naomba kwanza ufungue hicho kitabu alafu tuangalie ujumbe wake. Fungua. Kama unaandika, maana wengine wanaandika dondoo. Kama unaandika, kama tunaamini alichokiamini Yesu Kristo akiwa duniani, kwa nini tusipate matokeo kama ya kwake? Mchungaji anatakiwa kujiuliza hilo swali, nabii anatakiwa ajiulize, anayemwamini Yesu Kristo anatakiwa aulize kwamba okay, kama naamini kama alivyoamini huyu, na mimi nimebeba uwakilishi, kwa nini matokeo nisiyapate kama ya kwake? Tena Yesu aliongea akasema eti na zaidi ya niliyoyafanya mtafanya. Usikimbilie tu kuangalia kwenye matokeo, angalia process, michakato ambayo Yesu alikuwa anaitumia kupata majibu aliyokuwa anayapata. Process. Twende kitabu cha Mathayo 20:22 na 23. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamjibu, twaweza. 23 akawaambia, hakika, hakukanusha, hakika mtakinywea kikombe changu. Kuna mama yao Yohana na Yakobo alienda kuomba. Sasa ndio maombi mengi unaweza kujifunza hapa kwamba kuna maombi mengi yanaombwa, lakini wanaomba hawajui wanachoomba ni nini kinachotakiwa kwa unayemuomba. Si maombi yote Mungu anasikia kwa mujibu wa maelezo ya Yesu. Kuna aina ya maombi kwa aina ya waombaji Mungu anawajibu. Ndio maana kuna watumishi wanatumiwa na Mungu duniani, wanatembea na nguvu za Mungu, na kuna watumishi hawatumiwi na wanaomba na wanasema wamemwamini Yesu, lakini hawaonyeshi kama Mungu anawasapoti.
Tuko darasani. Nisitaki kuangalia kama naomba naomba nini. Je, ndicho anachokitaka huyu anayeombwa? Anapenda kuombwa nini? Yesu akamwambia mama yao Yohana, huyu mke wa Zebedayo, akamwambia mama, hujui unalo liomba. Kauliza wanafunzi, je, Yohana na Yakobo, mtakinywea kikombe ambacho mimi ninakinywea? Wakasema twaweza. Akasema hakika mtakinywea, lakini hilo mlilokuwa mnaomba siwezi kulifanya, ya kwamba niwape madaraka ya kisiasa. Maana ndicho alichokuwa anaomba, kwamba mmoja akae mkono wa kushoto, mwingine akae mkono wa kulia, Yesu akiwa mfalme wao wasaidizi wake. Akaambia no, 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 hilo mnaloomba hamlijui, Mungu hawezi kulitoa kwa sababu sivyo anavyolitoa. Akamwambia hakika mtakinywea. Hebu sema kikombe. Kwenye hili andiko kunaweza kuwa na mambo mengi, lakini mimi nije kwenye kitu kinaitwa mtazamo. Yesu alikuwa anawaambia, kama mkiwa na mtazamo nilio nao na akili nilizo nazo na mkaomba ambavyo mimi ninaomba, mtapata matokeo ambayo mimi ninayapata. Kunywea kikombe, kusudi nililo nalo ndilo kusudi ambalo mnatakiwa na nyie kuwa nalo, si vinginevyo. Mnaniona nilivyo, mnaniona nilivyo na nguvu, mnaona yafanya, ninayoyafanya yanatokana na kusudi nililo nalo. Sasa hilo ambalo nyie mnataka kuwa nalo, hilo hapana. Naomba nikukumbushe kwa nini Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, alikuwa anatusaidia kutuonyesha Adamu alivyokuwa na udhibiti juu ya dunia. Yesu alienda kwenye mtini kwenye Marko sura 11 aliukausha. Alikuwa anatusaidia nini? Kuonyesha kwamba Adamu alikuwa ni mfalme anayetawala na kufunua nguvu zake kwenye nature. Alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi na maamuzi hayo yakaheshimiwa na yakatekelezwa. Yesu alifanya vitu vingi, alikuwa anajiita mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Alikuwa anaonyesha kwamba Adamu alichokuwa nacho haikuwa dini, halikuwa dhehebu, ulikuwa ni ufalme. Adamu hakupoteza dini ya mtu, hakupoteza dini zote zilizopo leo. Adamu hakupoteza hata mojawapo, haikupotea. Dini ya Kikristo Adamu hakupoteza, wala Ukristo Adamu hakupoteza, Judaism Adamu hakupoteza, Uislamu Adamu hakupoteza. Taja dini yoyote, Adamu hakupoteza. Alichopoteza Adamu, alipoteza ufalme, ambapo katika ufalme huo alikuwa na uwezo wa kuidhibiti dunia hii na rasilimali zote na kuwa mtu mwenye nguvu ya kwamba Adamu alikuwa anatembea juu ya maji, alikuwa hahitaji mtumbwi, alikuwa anatembea kama unavyotembea kwenye ardhi, alikuwa na uwezo wa kudhibiti. Ndicho Yesu alichokuja kutuonyesha kwanza. Maana yake alivyokuwa anatembea kwenye maji anaonyesha wanadamu kwamba hivi ndivyo mlivyokuwa kupitia mtangulizi wenu Adamu. Kwa hiyo alichokuwa anakionyesha Yesu, anatembea juu ya maji, mara si mikate mitano anaigeuza, wanakula maelfu, anaponya watu. Alikuwa anatuonyesha kwamba hiki ndicho nimekirudisha na nimekuja kukijenga tena ndani ya raia wote wale watakaokubali kuniamini. Pigie Mungu makofi tuendelee. Shikilia kikombe, ni lazima unywe alicho nywea ili kikuingie ambacho kiko ndani yake, na usinywe kikombe kingine, kikombe hicho alichopewa na babake. Maana yake kama tutakuwa na kusudi moja kama alilokuwa nalo, tutakuwa na mahubiri aina moja, tutakuwa na imani aina moja, tutakuwa na maombi aina moja, tutakuwa na mtazamo aina moja, na mbinguni watatuona ni raia wa huko. Tumeona, tuangalie, amezungumzia habari ya kinywaji, kikombe, twende kwenye chakula. Yesu msemo mwingine alizungumza habari ya chakula. Aliwatuma wanafunzi kwenda kufuata chakula mjini. Wakaja wakamwambia, Rabi, tunakuomba ule. Naomba tufungue kitabu cha Yohana uone majibu yake. Fungua Yohana sura 4:31 na 34, 31 Ya 34 Yohana sura 4. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Unasikia kauli nyingine? Amezungumza habari ya kinywaji kule, kikombe. Hapa anazungumzia chakula. Anasema msichokijua ninyi. Yesu basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Wakasema basi atakuwa ameletewa chakula huyu. Hiki tulichokinunua basi kuna mtu amewahi. Angalia majibu yake. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Akawaambia, mbinguni ukisema chakula manake ni kusudi ulilo nalo ambalo ndio limekufanya umetambua kuwepo kwako duniani. Hicho ndicho chakula kikuu. Yesu anaongea, chakula changu ninyi hamkijui. Kazi hii niliyopewa ninatakiwa niifanye kama ilivyo, kama ilivyo niifanye, na sitaki kuomba vinginevyo. Natakiwa kuomba kulingana na nilichonyweshwa na chakula nilicho nacho. Kwa Yesu kila alipokuwa anafanya kazi alikuwa anahesabika amekula chakula chake kwenye chombo ambacho amepewa ale, na chakula kile kilipoisha, Yesu alikuwa na sababu ya kuwepo duniani, aliondoka.